Wauguzi kaunti ya Lamu wamesitisha rasmi mgomo wao baada ya kufikia makubaliano na serikali ya kaunti ya Lamu, hatua iliyokomesha mgomo wa siku 28 uliokuwa umeathiri huduma za afya. Akizungumza katika kisiwa cha Lamu, katibu mkuu wa muungano wa kitaifa wa wauguzi nchini Seth Panyako alithibitisha kuwa pande zote mbili zimekubaliana kutatua masuala yaliyobainishwa katika notisi ya mgomo ya tarehe 27 Februari. Alisema makubaliano hayo ni hatua muhimu kuelekea kuboresha mazingira ya kazi na utoaji wa huduma katika eneo hilo. Panyako aliwahimiza wauguzi wote kurejea kazini ndani ya saa 24, akisisitiza umuhimu wa kurejesha huduma za kawaida za afya kwa wakazi walioathirika katika kipindi cha mgomo. Kama sehemu ya makubaliano hayo, serikali ya kaunti ya Lamu imeahidi kushughulikia malalamiko yote yaliyowasilishwa na wauguzi.
We will keep Kenyatta pesa mingi yao ni mingi. We must make sure that mambo strike that has been ongoing for 28 days now has been officially called off in line with the agreement that was reached between the union and the county government of Lamu yesterday. I want to say that the issues that have been raised in the strike notice have been addressed, and as my colleagues have said, we have set timelines upon when those issues will be addressed by the county government. The issue of salary arrears for 3 months that has not been paid, the county government has agreed that that issue can be resolved once the court order, once the judgment that was in court has been compromised. And that one, my office has taken up that issue, and in the next 3 weeks, we hope to have compromised that judgment.
Leo hii tunaweza sema kwamba yale ambayo tumekubaliana, tunatarajia kwamba mwajiri wetu County Government of Lamu wataweza kuzingatia na kuzitilia maanani.
Sisi leo tunarudi kazini rasmi na tunashukuru sana kaunti yetu ya Lamu. Wauguzi si wanasiasa, kwa hivyo zile ahadi zao ambazo wametutekelezea tunashukuru, na kuna ahadi nyingine ambazo wataendelea kututekelezea.
Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kisumu wamewarai wakazi wa kaunti hiyo kudumisha